Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijatoa taarifa fupi, leo nitaomba niwe mchokozi kidogo. Hivi chambo tunafikiria kuwa hatufanyi unyanyasaji? Tunafanya hatufanyi? Sasa nitaanza. Nyie wanafunzi huwa mnakula chakula cha mchana shuleni? Hamli eh? Mnatoka nyumbani asubuhi na mapema, mnaenda shuleni, mnasoma na njaa, na jioni mnarudi nyumbani, ndio mnaenda kula chakula. Hapo vipi wazazi wenzangu? Unajua tukizungumza haya masuala ya unyanyasaji huwa tunadhani labda ni mambo makubwa sana. Yaani tunaanza na haya madogo madogo ndio yanayojenga misingi ya kuwa na jamii ambayo sasa kichwani ina fikra ambayo katika kufikiri kwake sasa kunakuwa hovyo hovyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, juma la kupinga ukatili wa kijinsia ambao umeanzishwa kwa muda wa siku 16 ilianza tarehe 25 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ushetu, ambazo zoezi hili lilifanyika katika kata ya Nyamilangano. Sasa pamoja na hapo, kwa siku hizo zote 16 tumekuwa na mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tunayatekeleza katika halmashauri yetu. Mambo hayo ni pamoja na kutoa elimu katika makundi mbalimbali kwa kata tofauti tofauti. Lakini pamoja na kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, kazi kubwa mojawapo ambayo tulifanya ni pamoja na kuielimisha jamii umuhimu wa lishe, sababu lishe ndiyo chanzo cha kila jambo. Na jambo la msingi katika lishe ambayo tulikuwa tunaelimisha kuwa hasa siku 1000 za mtoto, na siku 1000 za mtoto ina maana tangu wakati wa kutungwa mimba, miezi 9 tumboni mwa mamake na miaka 2 ile ya malezi. Kipindi hicho ni muhimu sana mtoto apate chakula cha kutosha. Ndio maana hapa nilianza kuuliza kuwa je, tuko salama? Sasa hilo sio kwa kina baba tu, hata kina mama, sababu asubuhi unavyoamka mtoto anajihimu kwenda shuleni, alafu wewe mama unaanza kumpikiza vizuri mume wako, alafu mnakaa vizuri unakula na mume wako, wakati mtoto ambaye ni tukio lako yuko wapi? Jamani, Mungu anatuona. Alafu kesho unavyoishiwa nguvu, mtoto akutendee haki, unaanza kusema hili litoto likoje? Kumbe ukumjenga vizuri wakati wa kukua, kupata lishe iliyo nzuri ili awe na mawazo mazuri. Kwa hiyo akina mama mpo, akina baba mpo, basi naomba tushirikiane kwanza katika kuwalea watoto wetu. Na jambo la kwanza ambalo linalinda uhai, chakula. Pili ndio utaangalia masuala ya elimu, tatu malazi bora, nne matibabu na kadhalika. Lakini hitaji kubwa la kwanza ambalo litasababisha mtu aishi bila kunyanyasika, chakula. Na hao watoto ndio wanahitaji chakula kuliko hata wewe, sababu wewe tayari umeshajengeka. Kama kudumaa tayari ulishafanya nini? Kwa hiyo tusiwadumaze hao watoto, ili tuje tupate maprofesa, ili tuje tupate wabunge, tupate walimu, tupate madaktari. Akina mama mpo? Sasa tutajipangaje hivi kuanzia mwakani hawa wanafunzi watapata chakula shuleni hawatapata? Mbona hapo mmekaa kimya? Watapata hawatapata? Mimi naomba tushirikiane. Saa hizi tunavyolima, basi tenga nusu eka kwa ajili ya kupata chakula. Chakula watoto wapi? Shuleni. Mtendaji wa kata uko wapi? Mtendaji wa kata, naomba kushirikiana na sungusungu ili kuanzia mwakani hao watoto wetu waanze kupata chakula.
Nimesikitika sana niliposikia kuwa hawapati chakula. Alafu leo ndio tuko siku ya maadhimisho ya unyanyasaji. Kwa hiyo hapo wote tunanyanyasa. Hakuna hilo, hakuna hata mmoja atakayefanya nini. Kwa hiyo tuanze kuifanyia kazi. Na mwakani sherehe tutakuja kuzindulia hapa ili tufanye tathmini ya haya leo tunayofanya nini? Hapo vipi? Sababu unapopanga mipango lazima ufanye nini? Fanye tathmini. Kwa hiyo mwakani tarehe 25 hapa, na swala la kwanza hata kama lisipokuwepo, Mheshimiwa Mwenyekiti, chakula cha mchana cha watoto shuleni. Hapo vipi watoto wangu? Hapo vipi? Basi toka sasa mkirudi nyumbani nawaambieni jamani, katika kuzungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia ni pamoja na sisi kupata chakula. Piga sauti kwa pamoja, ni pamoja na nini? Shuleni kufanya nini? Chakula cha mchana wapi? Haya, mnavyoimba asubuhi pale kuingia madarasani, huo wimbo mojawapo uwepo, chakula cha mchana shuleni ni muhimu ili tupate afya bora. Sawa eh? Haya, mtamwambia walimu watungie nyimbo mwe mnaimba hilo. Umesikia eh? Haya, muwaombee wazazi basi wawe na mioyo mizuri, wakunjuke basi kuanzia mwakani shavuna tuanze kupata chakula cha mchana. Sawa eh? Lakini na nyie shuleni mlime chakula kwa ajili ya kupata